Leo ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting ambao ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu. Ni saa 10 za jioni na utapigwa pale katika dimba la Uhuru Stadium Dar es Salaam. Moja kati ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia Simba ni kama watafanya malipizi ama watafanya comeback baada ya kufungwa na Tanzania Prison, na hivyo wanaonyesha kujipanga, kujiamini na kutaka kufanya jambo pia la ziada kwa maana ya matokeo ambayo yatawafurahisha mashabiki zao, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanarejesha ile imani sasa kwa mashabiki mara baada ya kupoteza mchezo uliopita wakiwa ugenini pale Sumbawanga kwenye mchezo uliochezwa kuna uwanja Nelson Mandela alipofungwa bao 1-0. Lakini leo wakiwa nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting wanaonyesha kujiamini zaidi, na walichokieleza Simba ni kwamba wanaeleza tuliteleza na sasa tumesimama tayari kutafuta alama tatu muhimu mbele ya Ruvu Shooting. Wana Simba tunaomba mjitokeze kwa wingi kushangilia timu yetu. Haya ni maneno ambayo wekundu wa Msimbazi Simba anaeleza kuelekea kwenye mchezo huu, na kikubwa hasa wakionyesha imani kubwa walionayo kwenye mchezo huo, lakini pia wakitaka kuweza kufanya kitu cha ziada zaidi kwa maana ya kile ambacho watamani kuona kikifuata, lakini pia kuweza kuchukua nafasi na kuweza kuonesha nini na nia yao ya dhati ni nini hasa, na hivyo kupata matokeo ni kitu ambacho kwao lazima wakifanya, na hivyo kitaendelea ama kinaelekea kwenye kufuatwa na kufanyika hii leo. Mchezo wa aina gani unafikiri utaweza ukashuhudia? Utakuwa ni mchezo wa kibabe, show kali ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo unapigwa siku hii ya Jumatatu, ambako raundi ya 8 kwa baadhi ya timu ya ligi kuu Vodacom kukamilika kupigwa hii leo kwa mechi tatu kuruka moja kwa moja. Simba wenyewe wakiwa wametoka kupoteza mchezo uliopita, leo saa 10 jioni watawakabili Ruvu Shooting katika dimba la Uhuru. Ruvu Shooting itaweza kumsimamisha mnyama ama mnyama atakaribisha makosa pia na kuweza kurejea kwenye moto wa ushindi. Majibu utayapata moja kwa moja pia, kwani mchezo huu pia utaupata moja kwa moja kupitia hapa live kabisa. Lakini vinara wa Azam Football Club ambao hawajapoteza mchezo wowote mpaka sasa wataingia dimba la Jamhuri kupepetana na Mtibwa ambao pia wametoka kushinda mchezo uliopita. Je, Mtibwa itapunguza makali ya Azam ama Azam itaendeleza wimbi la ushindi? Shughuli nzima pia utafahamu. Wana Kurunkumbi Kagera Sugar kukwaruzana Mbeya City ambao wametoka kuonja ladha ya ushindi mchezo uliopita. Je, Kagera na ama Mbeya City nani kuondoka na alama tatu? Yote utayapata kisha pia mapema unaendelea kufuatilia mapambano yote haya ili kuweza kupata matokeo mapema zaidi na kujua kipi kitachukua nafasi moja kwa moja. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia utavifahamu na utajua kipi kinachochukua nafasi kwa yote hayo. Ni mapambano ambayo yana maamuzi katika nafasi, kwa maana ya kile ambacho kitafanyika kitakuwa na nafasi ya ziada. Ikumbukwe pia Young Africans wametoka kushinda na hivyo itawalazimu Simba kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta matokeo ili kutafuta ulingano, kwa maana ya hali ilivyo hivi sasa. Tutasubiri kuweza kuona kipi ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mchakato mzima. Masau Bwire amesema tunataka Simba wapange kikosi kamili wasiwe na kisingizio tukiwafunga wao. Wanasema wana mpira kachori kachori, kitu gani bwana, watakutana na mpira kaukau, ndicho ambacho amekieleza. Kwa hiyo anaomba Simba wapange kikosi kamili ili kuweza kuhakikisha kwamba wenyewe kwa kiasi kikubwa wanapata matokeo halali kuendana na kile walichokidhamiria na kuweza kuhitaji kuweza kukipata kutoka kwa Simba Sports Club. Simba wanaingia kwenye mchezo huu pia wakiwakosa baadhi ya wachezaji na kile ambacho wao wamekidhamiria ni kuweza kupata matokeo, lakini wako baadhi ya wachezaji ambao wamerejea kwenye mchezo huu akiwemo Clatous Chama ambaye alikosekana kwenye kipigo kilichopita, Pascal Serge Wawa na baadhi ya wachezaji wengine pia wanarejea, lakini wako ambao wanakosekana kutokana na bado hajarejea vizuri kutoka kwenye majeraha yao. Lakini mwingine ambaye atakosekana tena ni namzungumzia ni Shomari Kapombe ambaye atakosekana kwenye mchezo huo. Lakini saa 10 kamili za jioni kindumbwendumbwe hichi kitapigwa, kwa maana ya kile ambacho kinachukua nafasi kwenye pambano zima kuweza kujua Wao wamejipangaje? Wako tayari kwa kiasi gani? Nini ambacho wamedhamiria kwenye pambano hili? Kama bado hujanunua tiketi yako, basi hakikisha unaipata ili kuweza kupata uhondo huo moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukatazama pambano hili live kabisa kupitia Azam, lakini pia utakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Wanakuambia tunarudi nyumbani ni Jumatatu leo Oktoba 26 saa 10 za jioni, uwanja wa Uhuru. VIP A shilingi 15,000, VIP B shilingi 10,000, mzunguko shilingi 5,000. Vituo vya kununua tiketi ni Msimbazi Club, Karume TFF, Buguruni Sheli, Da Live. Umoja wetu ndio mafanikio yetu, wanasimba tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu. Tiketi tayari zimeanza kuuzwa katika vituo, hakikisha unanunua tiketi yako mapema. Hii ni kauli na ambayo imeandika pia kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, wakiendelea kuhamasisha mashabiki katika kona mbalimbali pia kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Na hii ni moja ama hili ni moja kati ya pambano kali sana linaweza kuwa kama timu zote mbili zitaingia kwenye pambano hilo zikiwa na dhamira ya dhati ya kila mmoja kuhitaji matokeo. Tuseme kila mmoja anaingia akiwa ni 50-50 na ana uwezekano yoyote wa kushinda kwenye pambano hili, na hivyo ni nguvu ya ziada inahitajika kutoka kwa timu zote mbili, na hivyo tutaweza kushuhudia moja kati ya pambano lenye ushindani, kwa sababu tukiangalia timu kama Ruvu Shooting ndo timu zile zile kariba kabisa ama wana kariba ya Tanzania Prison, na hivyo itakuwa ni pambano ambalo pia linaendeleza ule ushindani wa ligi kuu tangu ligi kuu kuweza kuanza. Timu mbalimbali zimeshakuja kucheza michezo ile 8-8, na hii kwa Simba ni mchezo wa 7, na hivyo watakuwa na kazi pia ya ziada kuweza kuona nini na yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye pambano hili. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe ili kupata taarifa zote mbalimbali za kimichezo, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kwako wewe unalichukulia kuwa ni pambano la aina gani, kwa maana ya unaliona onaje, kwa maana ya ukubwa, lakini pia ushindani utakao kuwepo baina ya timu hizi mbili, ikiwa ni moja pia kati ya pambano ambalo naamini ushindani wake ni wa kutosha na unachezwa kwenye uwanja wa Uhuru, tofauti na hapo awali tulikuwa tunafahamu kwamba litapigwa kwenye dimba la Taifa ama dimba la Mkapa. Na yote kwa yote nadhani mambo yatakwenda vizuri. Je, kuna mtu atapigishwa gwaridi la kiafande hapa ama itakuwa ni pambano la kiwango cha aina gani? Karibu sana, cha maoni yako hapa, tabiri matokeo. Nani unafikiri atashinda kwa ushindi gani? Nani ambaye atafunga kwa upande wa Simba? Nani atafunga kwa upande wa Ruvu Shooting? Karibu sana popote pale ambako upo. Kocha Sven Vandenbroeck ana kibarua cha kupanga tena upya kikosi chake kuweza kuamua namna ya kucheza hii leo.